Haya ni maono ambayo Mungu alinionyesha tarehe 8 mwezi wa 5 2025 majira ya saa 3 asubuhi. Nikaona kwamba serikali ilikuwa inaharakisha kufanya uchaguzi kabla ya muda uliotarajiwa. Ikawa inafanya hilo tukio kwa haraka haraka kabla ya muda uliotarajiwa. Lakini cha ajabu nilichokuwa nikikiona mahali pale ilikuwa ni kwamba wakati kura zilipokuwa zikipigwa mahali pale ni kama zilikuwa zikiwaka moto. Alafu kwenye lile eneo ambalo ni kama jengo, ule moto ukiwa mkali vile, kuna sauti za watu nikawa nazisikia zinasema hivi: uchaguzi umekuwa huru na haki. Uchaguzi umekuwa huru na haki. Ingawa Chadema hawakushiriki, lakini kumbe waliogopa bure tu. Uchaguzi umekuwa huru na haki. Licha ya maneno hayo, ilionekana watu waliojitokeza kwenye kupiga kura ni wachache sana. Haijawahi kutokea. Ni watu wachache sana. Kama kuna watu walioandikishwa labda milioni 20 au milioni 30, basi walitokea watu 500,000 kwenda kupiga kura. Walitokea watu wachache sana. Lakini nikaona ni kama kulikuwa na mkakati wa makusudi kabisa wa kuiweka nje ya mchakato wa uchaguzi Chadema. Kulikuwa na mkakati wa makusudi kabisa wa kuweka nje ya uchaguzi chama cha Chadema kiwe nje ya mchakato. Lakini katika wakati huo, baada ya maono hayo, ghafla yakaja maono mengine ambayo haya sasa ndiyo yanayohitaji maombi yako, kwa sababu iko hivi: kama tukio la namna hii likitokea, nchi yetu itawekewa vikwazo. Sio kama unanisikia? Yaani si sawa kujisemea kwamba uchaguzi umekuwa huru na haki wakati kuna vituo vya kupigia kura vitachoma moto. Kuna ghasia zinaweza zikatokea hapo katikati na watu wametokea wachache, alafu wale ambao ni wenye mabavu wakajitangaza ni washindi. Nchi yetu itawekewa vikwazo na nchi za magharibi. Tukiwekewa vikwazo kama taifa, tutapitia kipindi kigumu ambacho huwezi kuamini. Hebu imagine zaidi ya nusu ya bajeti yote tunayotumia hapa kujenga barabara, hospitalini, kupeleka ruzuku kwenye maeneo mbalimbali, zaidi ya nusu ya hiyo bajeti ni misaada kutoka Ulaya, halafu waizuie yote. Tutapita katika hali gani ya umaskini? Halo? Kwa hiyo si jambo jema la kutamani litokee, si ndivyo? Ni jambo ambalo tunapaswa kuomba lisitokee, ili kwamba hata wale walioko kule nje, wale watu wa jumuiya ya kimataifa waone kwamba angalau kuna haki imetendeka ndani ya taifa kwa vyama hivi viwili vinavyosigana. Amen. Na kwa hiyo hiki nikakiona, nikaona kwamba CCM na serikali wamekubali kukaa mezani na vyama vya upinzani. Nikaona wamekaa mezani kuzungumzia masuala ya kurekebisha ili wakubaliane waende kwenye uchaguzi kwa pamoja. Haleluya. Pasipo maombi ya watakatifu. Unajua msimu huu ni msimu ambao kanisa linatakiwa liombe sana kwa ajili ya nchi. Pasipo maombi ya watakatifu na Mungu kuingilia kati, yale niliyoyasema mwanzo huku yanaweza kutokea. Halo? Yanaweza kutokea. Na yakitokea hayo, nchi yetu inaweza kaingia kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo tuombe ili kwamba wakae kwenye meza ya mazungumzo, wazungumze, Wakubaliane. Chadema wakubali kupoteza baadhi ya mambo, CCM nao wakubali kupoteza baadhi ya mambo, maisha yaendelee.
Amen.
Haleluya. Lakini kama CCM wakitaka wapate kila kitu, Chadema nao wanataka wapate kila kitu, haitawezekana. Na kwa kuwa mmoja ndiye ameshikilia mpini, basi mwenye mpini atakuwa anaendelea kulazimisha ili watu wale wanaompinga wanyamazishwe, yeye aendelee kutawala.